Haleluya mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Nasema kwamba hakuna hatua utakayotaka kuifikia ambayo utaifikia kiwepesi. Hakuna hatua ambayo utahitaji kuifikia ambayo utaifikia kiwepesi, kirahisi, kivyepesi. Hatua ya namna yoyote, hatua ya namna yoyote, ya namna yoyote, hakuna ambayo utataka kuifikia utaifikia kiurahisi, kiurahisi, kiwepesi. Kila hatua yataka gharama ili kuifikia. Kila hatua yahitaji hasara ili kuifikia hatua hiyo. Na tunatazama hata wasomi waliosoma kwenye hizi elimu, tunaona kabisa wamefikia hatua zile kwa sababu ya kupata hasara ya muda wao, ya kupata hasara ya vingi, ya kupata hasara ya fedha, ya kupata hasara kwa namna nyingi, ndio wamefikia hapo walipofikia. Tunaona hata wanaoandaa mashamba ili wafikie hatua kubwa, huku nyuma wanagaramika, wanagaramika, wanapata hasara nyingi, wanapata hasara ya fedha, wanapata hasara ya muda, pata hasara wa namna nyingi nyingi. Kinasema hakuna hatua utakayotaka kuifikia utakayoifikia kiwepesi, kivyepesi, kimteremko. Tunaona kabisa hata wanaotaka utajiri wanatafuta utajiri wa chapchapu, tunaona kabisa hawapati tu kirahisi rahisi, hawapati bila kulipia gharama yoyote. Tunaona wanagaramika, wanapata hasara ya vingi, wanapata hasara ya namna nyingi, wanapata hasara ya maisha yao, wanapata hasara ya muda wao, wanapata hasara kwa kujitesa miili yao. Kwa hiyo hakuna hatua utakayohitaji kuifikia, kutaka kuifikia ukaifikia kirahisi, kivyepesi. Hakuna, hakuna. Ndio maana Yesu wakati fulani alisema, mtu yeyote akitaka kunifuata, naam, na ajikane kwanza mwenyewe, ajitwike msalaba wake, kisha anifuate. Kwa sababu alijua asipotanguliza hayo, basi utajua huku mbele kinachofuata ni mteremko. Alianza kabisa akasema, mtu yeyote, hebu tuangalie haya, angalie haya maneno haya. Angalia hapa Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 24 anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Na ajikane mwenyewe. Kwa hiyo hakuna hatua, kila hatua utakayotaka kuifikia ama kuendea, iwe ya kiroho au ama ya kimwili, hauwezi ukakwepa gharama, hauwezi ukakwepa kugharamika, hauwezi ukakwepa hasara. Wanasema ili upate kitu kizuri lazima ukigharamikie. Ili uwe na kitu kizuri lazima uigharamikie, lazima upate hasara nyingi, ndipo utapata hicho kitu chenye ubora kizuri. Kwa hiyo nasema kila hatua, kuna hatua ambayo utaifikia, utaiendea, utaifikia kirahisi na kivyepesi, na kivyepesi. Hakuna, hakuna, iwe ya kiroho ama ya kimwili, lazima ukubali hasara, lazima ukubali hasara za namna nyingi, za namna nyingi, za namna nyingi. Yoyote unayemwona kafika hatua yoyote, mtu wa namna yoyote kafika hapo, ni kwa sababu ya kakubali hasara nyingi, kakubali kupoteza vingi ili afike hapo alipofika, kakubali kugharamika kwa namna nyingi ili afike hapo alipofika. Kwa hiyo ili kufika hatua ya namna yoyote, haukwepi gharama, haukwepi gharama, haukwepi hasara, haukwepi hasara. Kwa hiyo inawezekana, inawezekana, inawezekana kuwa tu ni mtu Mimi napambana niwe ni mtu tu wa liwalo na liwe, wa liwalo na liwe, piga nikupige, piga nikupige, ni kufanya fanya, ni kufanya fanya tu, kwa sababu najua ili kufikia hatua ya namna yoyote sikwepi gharama, sikwepi hasara. Lazima hasara ziwepo, lazima nigharamike sana, kwa sababu waliofikia hatua ya namna yoyote, iwe ya kiroho ama ya kimwili, hawakukwepa gharama, hawakukwepa hasara. Mimi akilini mwangu neno lililojaa sana, limejaa sana kwenye kichwa changu, kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu ni la inawezekana, naweza, inawezekana, naweza, inawezekana, naweza, inawezekana, naweza. Ndilo lililojaa kwenye akili yangu, kwenye kichwa changu, ninapotembea, chochote ninachokifanya akilini mwangu limejaa neno inawezekana, naweza, kwa sababu hata hapa nilipofika, nikiangalia nyuma, hapa nilipofika pananipa moyo kwamba inawezekana, naweza, naweza. Kwa hiyo hata kwako inawezekana, hata kwako unaweza, hata kwako inawezekana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Takujia wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake. Amen.